Ukisoma mapitio mengi mbalimbali yanaeleza vitu vingi, yanaeleza historia, yanaeleza dosari za muungano, yanaeleza mazuri ya muungano. Lakini kwa sababu muungano ni jambo ambalo tunatakiwa kwenda nalo mbele, kwa sababu yani iwe isiwe, kwa sababu hili ni jambo ambalo liliunganishwa kwa hiari. Yani ukifuatilia muungano ulikotoka ni hiari ya pande hizi mbili, Jamhuri ya watu wa Zanzibar na Jamhuri ya watu wa Tanganyika. Viongozi waasisi walikaa wakaamua kutengeneza huu muungano, na palikuwa na sababu za kuupeleka huu muungano mbele. Kwa hiyo natembea na kauli ya hotuba ya jana ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna mengi ambayo ameyaeleza, na kikubwa sana ameeleza kuhusiana na vijana wanasiasa wa sasa kuto kuubeza muungano, lakini kuendelea kuupa tija na kuuchagiza muungano kusonga mbele zaidi. Yani tushikamane, tuendelee katika yale ambayo tunayafanya, na utengano ambao anauzungumza kwamba ni utengano ambao utaleta udhaifu katika ili taifa letu. Kwa hiyo kuna vijana wengi ambao wameibuka kwenye siasa. Imeonekana kuna wimbi ambalo watu wameibuka kwenye siasa, lakini hawauelewi muungano kindakindaki ama tija za muungano kindakindaki, bali wametohoa maneno machache ambayo yalikuwa yanaonekana labda hapa kuna shida kidogo ya kimuungano, na wametaka kuhubiri hilo jambo. Sasa mahubiri ya siku ya leo katika kuadhimisha hii siku ya muungano ni kwamba vijana ambao wameingia kwenye siasa wanapaswa kuelewa ya kwamba muungano huu una tija, na ndio maana umetufikisha katika hatua hizi 60. Hilo ndo kubwa sana ambalo limesemwa kuanzia siku ya jana. Na mimi nikasema basi nitapita kulipazia sauti, sio kuongelea masuala ya ASP na TANU, na wala sio kuongelea kwamba bana Disemba 10, 1964 ndo walipata uhuru Zanzibar, walipata uhuru lakini walikuwa endelea kuwa chini ya sultani. Hatuandiki notes. Tunataka tuwaambie hawa watu sasa hivi hawa. Kuna fursa kubwa sana. Unajua sasa hivi Google iko kwa kila mmoja. Akitaka kusoma muungano atasoma. Kama kuna mtoto, unajua zamani sisi tulikuwa tunasubiria radio tusikilize tukajibu maswali, kwa sababu hizi simu tulikuwa hatuna. Kwa hiyo tulikuwa tunataka radio tukiisikilize inaongea, iongee kama notes. Iongee tarehe 26 mwezi wa 4 1964 walipata uhuru, alikuja fulani na fulani. Mtoto akisikiliza anakuwa anaandika notes, kesho ikitoka swali kwa sababu alisikia redio anakwenda kujibu. Lakini sasa hivi kuna nafasi kubwa tu ya kuweza kusoma historia ya muungano. Sijui na serikali mbili, serikali moja, kwa nini iko hivi, na uongozi wa rais wawili, hayo yote unaweza kuyachambua huko. Lakini kikubwa ambacho tunakitaka sasa hivi ni kuondoa mahubiri dhofu yanayohubiri kuhusiana na kuubeza muungano. Lakini sisi kama vyombo vya habari, lakini sisi kama vijana ambao tunajitambua, tumekwenda mashuleni tukafundishwa, basi tuchukue kile ambacho kilicho bora cha kuutukuza muungano. 60 hii inafika. Kama kulikuwa kuna kasoro, kuna watu wasingefika hapa, lakini kuna neema zipo mpaka sasa hivi, ni kwa sababu kasoro zinachangamkiwa, zinatengenezwa na watu wanasonga mbele. Kwa hiyo wataalamu wa political science wanaojifunza siasa wajifunze kwa maana ya kuangalia solution katika muungano, sio kuangalia tu ubeze au tuuondoshe. Hilo lenyewe haliko. Kilichopo ni watu waende mbele, watengeneze mawazo ya kwamba kama wale waliweza kutokea kule mpaka wakatuvusha 60 na walikuwa hawana labda akili kama zetu. Kuna vijana wanajiita wao wana akili sana za kisiasa. Basi hizi zije ziondoe dosari, lakini ziendelee kuutukuza muungano, sio kwamba kuondosha muungano. Hilo ndo kubwa ambalo nafikiri jana nilikuwa nazungumza sana kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais. Hilo ni kubwa sana ambalo limenileta hapa.
Kabisa kabisa.